Funga, tutafungua. Tutafungua, hawataweza kufunga. Haleluya, glory.
Haleluya. Hebu twende mbele za Bwana umwambie Bwana Yesu, karibu niguse. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo wa Nazareti, ninakutukuza Bwana, ninakubariki vile umekuwa ni Mungu katikati ya maisha yetu. Roho Mtakatifu, tunakuhitaji sasa, fanya kitu katikati yetu. Tunauliza damu yako ya thamani katika jina la mwanao Yesu Kristo wa Nazareti. Baba yetu na Mungu wetu, na ijulikane ya kwamba wewe ni Mungu unayestahili kuabudiwa. Ninakwenda kuharibu kila kazi ya shetani mahali hapa. Ninalibariki jina lako na kulitukuza mwaminifu. Asante Bwana kwa ajili ya kanisa lako. Fanya kitu katikati yetu tukuone wewe ni Bwana, katika jina la Yesu, amen.
Anaitwa nani mtu? Asante Bwana, ninakwenda kuhukumu kazi za shetani ndani ya binti huyu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Jina la Yesu nakamata. Jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Tunambariki Mungu sana. Bariki Mungu kwa ajili ya jioni ya leo. Ni jioni imejaa neema. Ninamshukuru Mungu sana ambaye amenionyesha vitu vigumu, lakini nataka nikushirikishe. Na ingawa ni vigumu sana, ninamwomba Mungu vikatimie. Haleluya. Haleluya. Ninamwomba Mungu vikatimie. Nikiwa katika ulimwengu wa roho, Roho wa Bwana aliniambia vitu vigumu sana. Moja ya kitu alichoniambia, amesema mwaka 2012 mpaka mwaka 2020 ni mwaka wa kulipepeta kanisa. Na watakao kwenda kupepetwa ni watumishi waliojiingiza kwa siri, maagenti wa Kristo ndani ya kanisa. Miaka 8 ni miaka ya kulipepeta kanisa na kuondoa magugu. Yesu anasema hivi, acheni magugu ya kuna nini? Sasa kama Yesu anasema acheni magugu yakuwe pamoja na ngano, na ngano kama imekwisha kukua ikakomaa, wakati wa kuvuna tutavuna, si ndio? Sasa wakati wa kung'oa tutang'oa. Kwa hiyo yeye ameniambia miaka 8 ni miaka ya kulipepeta kanisa, na ameniambia hivi, anakwenda kuwaporomosha waliojikweza Kwa njia zao ndani ya kanisa. Haleluya. Amesema anakwenda kuwaporomosha wahubiri wa injili wachawi. Anasema anakwenda kupepeta, lakini anaanzia kwenye madhabahu. Omba usipepetwe. Omba usiwe makapi. Haleluya. Miaka 8 ya kulipepeta kanisa. Wako waliojikweza wakatukandamiza. Bwana atawaporomosha, tutawakandamiza. Haleluya! Haleluya kanisa! Haleluya glory! Haleluya glory! Haleluya glory! Haleluya glory! Wako waliojikweza wakatukandamiza. Bwana anakwenda kuwaporomosha, tunawakandamiza kwa neno la Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya watu wa Mungu. Inawezekana askofu wako huko ulikotoka ni mchawi. Wakati wa kuporomoka umefika. Wakati wa kuporomoka kwako umefika, kwa sababu Bwana anakwenda kulipepeta kanisa. Na maana unajua juzi alinionyesha kitu kigumu sana. Hebu naomba hicho kitabu cha kwanza cha tatu. Chochote. Alinionyesha pepeto. Ndani ya pepeto kukawa kuna ngano. Sasa baadaye akaanza kuniambia, mwanangu, ninakwenda kulipepeta kanisa. Umeshika nini? Nikamwambia nimeshika pepeto, ndani yake kuna ngano. Akasema ngoja nikuonyeshe nao kwenda kuwapepeta. Akatokea mhubiri mkubwa ndani ya nini? Ya pepeto. Nikamwambia huyu bwana, akasema haya makapi haya. Akaniambia ninakwenda kukuonyesha makapi. Amenionyesha 7. Wote ni wakubwa. Akaniambia hawa wako hivyo walivyo kwa sababu ya nafsi za watu na nyota za watu. Sasa mimi Mungu niliyelitia kanisa nazitaka nyota za watu wangu na nafsi za watu wangu. Ninakwenda kulipepeta kanisa. Bwana anakwenda kulipepeta kanisa. Bwana Yesu anakwenda kulipepeta kanisa. Bwana Yesu anakwenda kulipepeta kanisa. Bwana Yesu anakwenda kulipepeta kanisa. Haleluya. Akaniambia nakwenda kukuonyesha makapi. Sasa baada ya hapo alianza kunionyesha wahubiri wakubwa duniani makapi. Alianza kunionyesha watumishi wakubwa wenye mtandao na Freemason makapi. Akaniambia hawa unaowaona wamo mikononi mwangu. Haleluya. Na mimi ninakwenda kuwapepeta, kuwaporomosha, maana wameinuka kwa kuwagandamiza. Mnakwenda kuwagandamiza mkainuka. Haleluya kanisa. Piga kelele kwa Bwana nyingi. Haleluya. Sikiliza, ngoja. Sijaona kelele za kwenda kumshawishi Bwana anapotaka kwenda kuwaporomosha maadui wa kanisa. Haleluya. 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 Ilikuwa kazi. Akaniambia, mwanangu, nakwenda kupepeta. Nataka nikuonyeshe makapi. Tabia. Nataka nimtolee mtu mmoja unabii. Ana mzigo Wamekusudia ufike nao wanapotaka wao. Mimi nasema kama Bwana aishivyo, haufiki nao. Haufiki nao. Fika nao huwezi, kwa sababu ni Mungu. Ninaona mtu mmoja ana mzigo mkubwa umemwelemea, alafu yuko juu ya mlima mrefu, amebeba mzigo, alafu yuko kwenye yani mzigo mkubwa, alafu ninaona mporomoko mkali. Naona mporomoko mkali sana. Naona mporomoko mkali sana. Mporomoko mkali sana. Yuko hapa. Yuko hapa. Naona huyu dada huyo amebebeshwa mzigo mkubwa kweli. Alafu kuna bonde moja kubwa mno, na akiangalia lile bonde anaona ni kijiji cha kwao chini kabisa. Mzigo akitaka kushika mti ili asianguke, mtu unakatika. Unaweza ukawa una mzigo mkubwa, alafu wamekupelekea sehemu yenye mporomoko mkali. Haleluya.
Amen.
Mporomoko ukawa mkali kupita kawaida. Umebeba mizigo ya watu. Unaweza ukajikuta mambo hayaendi kwa sababu ya mizigo aliyokubebesha. Unaweza ukawa na mtaji usikusaidie kwa sababu ya nini?
Mizigo.
Mzigo. Sasa ili ufanikiwe huu mzigo kwa nini? Toke. Wanaweza akakwambia funga siku 7, lakini ukiwa na mizigo utaweza kufunga?
Hapana,
Kufunga utaweza kibinadamu, lakini utapokea?
hauwezi kupokea.
Yesu anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo. Lakini kuna mtu pia mmoja namuona hapa. Huyu siwezi kumuinua. Kuna mtu mmoja namuona hapa. Usiku wa leo umeota uko uchi. Unatembea njiani uko uchi. Kuna watu wanataka kukuvua nguo. Kuna watu wanakupigia hesabu za kukuvua nguo. Unaitwa nani?
Agata.
Unatokea wapi?
Ghana.
Ghana.
Ndio.
Umeolewa? Na watoto wangapi? Hebu nenda kachukue maji ya upako pale madhabahuni. Kuna jambo umeliandaa. Nikae kwanza. Jifunze neno kwanza. Kuna jambo umeliandaa baya, litakuvua nguo. Ni baya.
Some Biblia. Kitabu cha Mathayo. Mathayo 3:11. Mathayo sura ya 3 mstari wa 11. Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, ambaye pepeto lake li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano ghalani, bali makapi yatateketezwa kwa moto usiozimika. Sasa hapa makapi yasiteketezwe kwa moto usiozimika, makapi yataporomoshwa. Neno pepeta maana yake, si ndio? Nini kinaanguka? Sasa Bwana anasema kuanzia huu 12, yaani kuanzia hivi ninavyosema, Bwana atakwenda kuwaporomosha wahubiri maadui zake kupita kawaida, wanaosimama madhabahuni hali ni maadui wa Yesu. Yeye anasema atakwenda kuwaporomosha. Kwa nini? Kwa sababu yeye aliufia ulimwengu, na kama Yesu Kristo aliufia ulimwengu, maana yake ni nini? Ni kwamba ulimwengu wote uko chini ya Bwana Yesu. Hawa waliotutangulia wakaja, kumbe ni maadui wa Yesu. Waliotutangulia wakihubiri Injili, kumbe ni maadui wakubwa wa Yesu. Imefika wakati wa wewe kwenda kushangilia uliogandamizwa jana. Inawezekana walikugandamiza katika ulimwengu wa nguvu za giza. Bwana atawaibisha peupe. Nasema Bwana atawaibisha peupe. Nasema Bwana Yesu atawaibisha peupe. Njoo, naona roho ya mauti kwako, njoo. Nyuma ya mahembe. Wewe unaniangalia, ndio. Naona roho ya mauti kwako. Unaweza ukawa unatembea lakini kumbe umevaliwa. Umevamiwa. Unaelewa? Wakati wowote mauti na kutafutia kupatie wapi? Eh? Wakati wowote yeye wanaangalia, je, ni bodaboda au jini makata? Ni nguvu gani ya giza ambayo ikutupie upate? Kwa hiyo unaweza kuwa unatembea kumbe ndani una jini ambalo linakutafutia tu kwamba ifike saa, siku na mwezi uwe nyama. Haleluya. Roho ninayoiona kwa huyu mama hapa ni roho ya mauti. Na hii roho ya mauti inaweza ikasababisha vitu vyako vingine vikachelewa. Najua hii roho inanisikia.
Vinaweza vitu vingine vikachelewa kwako kwa sababu ya ile roho ambayo imekuvaa. Unafanya biashara, mauti inakwenda kufunika biashara yako. Unaweza ukawa mwana miradi mizuri, mauti ikawa imefunika miradi yako, ikafunika. Hapa asipokuwepo nabii, mtapandisha mlima Mbeya, mtashuka, mtapandisha, mtashuka, mtapandisha, mtashuka. Kama nabii hayupo, hayupo mwonaji, itakuwa shida, maana nabii ni mwonaji. Asipokuwepo mtu mwenye kuliona tatizo lako. Sasa mimi nataka nizungumze na hii roho ya mauti. Haleluya. Na kwa sababu nimepewa mamlaka kuhukumu nguvu za giza, lazima hizo roho zilizofunika maisha yako ziachilie. Unaweza ukawa umefunikwa na nguvu ambazo kimvuli chako kinavyoendelea kukufuata, kimvuli ndivyo mauti inavyoendelea kufanya kufuata. Inavyoendelea kufuata. Hiki kimvuli mimi kinanifuata kila ninapokwenda. Na wewe kuna roho inaweza ikawa inaendelea kukufuata kupitia kimvuli chako. Kila unapokwenda kimvuli kinakufuata na roho hiyo inakufuata. Kila unapokwenda kimvuli kile kinakufuata hicho. Unaona kinapokuja kile kimvuli? Sasa kile kimvuli kinapokuja ndivyo roho hizi, roho za mpinga Kristo, roho za mauti ambazo zinakuja zinakufuata. Nimechukua nyanya Kawetele nimepeleka Uyole, wako watu wameuza debe shilingi 40,000. Nikifika tu mimi kwa sababu mikosi inanifuata nauza 5,000. Saa hiyo hiyo. Tumemaliza wote chuo, tumemaliza degree mbili wote. Lakini mimi nimetafuta kazi mpaka nimefika mahali sasa nimeshindwa. Kumbe kimvuli kikiwa kinakufuata kwa mabaya, kinaweza kikaja kikafunika nyota yako. Nipe uwe. Uwe. Hii ni biashara yangu ya matunda. Haleluya. Biashara yangu ya sasa hapa ndipo mimi ninapotegemea kupata nini? Pesa. Haleluya. Nisomeshe, nilipe kodi, nijenge nyumba na vitu vingine. Haleluya. No, no, no. Nika. Unaona nini? Unaona? Kwa nini unaona kitenge? Je, ni kweli ndani kuna kitenge? Unaona? Kwa nini unaona kitenge?
Naomba tena. Njoo. Anza kuomba kuolewa. Shika mic.
Baba, katika jina la Yesu ninaomba mume wa kunioa. Amen.
Huyu anamuomba wakuu? Anamuomba wakuu? Bachelor mmoja pita. Bachelor. Bachelor bwana unajijua. Kwani mabachelor hapa ni kwa. Haya, endelea kuomba baba.
Baba, katika jina la Yesu ninaomba unitafutie mke wa kunioa. Amen.
Na wewe omba mke.
Baba, katika jina la Yesu ninaomba unipe mke mwema kutoka kwako.
Sasa mke mwema ni yule kafunikwa. Huyu anaomba apate, lakini amefanya nini? Huyu anaomba apate, lakini hajafunikwa. Ila imefunikwa nini? Biashara yake. Naelewa? Na binti bachelor mwingine haraka haraka, binti bachelor. Yaani wengi hapa. Naomba nani? Naomba kitenge. Naomba mic, naomba mic. Yaani ifanyike hivyo, ukiangalia tu makonzi. Omba Mungu akupe mume.
Baba, katika jina la Yesu niko mbele zako, nahitaji unipe mume mwema ambaye anatoka kwako. Amen.
Mume mwema anayetoka, lakini hapa ameambatanishwa na jini Abubakari. Kwa hiyo anaomba apate mume wa nyama na damu, lakini yeye katika ulimwengu wa giza ameolewa. Kitakachotokea hapa ni nini? Utakapoanza wewe kuomba kwamba Mungu, ninakuja mbele zako, ninahitaji unipe mke, utakapomwona first time utaona anafaa kwa mke, lakini lile jini linalomiliki kinyume na mpango wa Mungu litakapokuwa limemvaa, anaweza akakukwaza huyu, usimsamehe mpaka unaingia kaburini. Kwamba mimi mbona napata appointment? Watu wanakuja hapa wananivisha engagement, promise to marriage, nazo pete 40 mle ndani, wachumba, yani hata mmoja sina. Akishanivisha pete tu, akisema anarudi, ukimkuta sokoni anaanza kutukana. Kumbe kuna vitu vinakufuatilia. Unaelewa? Kwamba nimevishwa pete ya uchumba, alafu yuko mwanamume mwingine kwenye ulimwengu mwingine ambao hauonekani kwa macho ya kibinadamu, lazima macho ya rohoni ndiyo yafanye nini? Yaone. Unaomba wewe kumiliki biashara yako, lakini ile biashara inamilikiwa na wachawi mwenyewe. Hili ni duka la hardware. Hili nimefungua mimi duka la hardware, chumba hiki hapa. Inaitwa hardware. Ndio? Pesa hizi mimi nimezikopa mahali, iwe ni bank au mahali pengine. Kwa ni duka langu. Lakini duka hili tunamiliki watu wawili. Makata anamiliki, Maimuna anamiliki, na mimi ninamiliki. Wakati wa kuuza fedha tunagawana katikati. Bwana ananiambia anakwenda kwa promotion waliokuonea. Narudia tena, anakwenda kwa promotion waliokuonea. Anakwenda kwa promotion. Achilia nguo, achilia nguo, achilia nguo. Funua, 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 funua nguo. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kama ilivyoanguka nguo hii ndivyo inavyokwenda kuanguka. Kama tulivyofunua biashara hii ndivyo itakavyoonekana biashara yako. Bwana Fani nzuri, wanafanya kazi wajinga, wajinga wanaenda kuwa wajinga wao. Nasema wanaenda kuwa wajinga wenyewe. Haleluya! Wako watu ambao wamelitesa kanisa kwa muda mrefu. Wako watu walioliteka kanisa kwa muda mrefu. Watu wengi wanafatwa, anaomba. Unaweza kukuta ikawa hivi. Hili ni gereza. Nini? Na hili ni nini? Gereza. Ndio. Omba. Omba mke.
Baba, katika jina la Yesu ninakutukuza, ninakubariki. Ninaomba nipe mume kutoka kwako Baba.
Omba mume.
Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele zako, ninahitaji mume ambaye atatoka kwako. Amen.
Sasa huyu yuko kwenye gereza na yuko kwenye gereza. Wanaonana hapa? Eh?
Hapana.
Inawezekana wewe mume wako alishafungwa zamani na shetani. Kuna watu wengine hapo wanaomba Mungu awape wanaume. Mimi nikwambie leo mume wako bado anakunywa pombe. Huu ni unabii. Kuna watu wengine hapa wanaomba Mungu awape wanaume. Mume wako bado mwizi. Bado yuko kwenye gereza la wizi. Mume wako bado mke wako unayesema wewe ni mke mwema, bado leo yupo anavaa vimini, anasema njoo nitakupa. Njoo nitakupa. Sitaki, nina mwenyewe. Nina mwenyewe.
Huyo ndiye anayeomba Bwana akupe mke, alafu bado saizi yuko grocery. Kuna watu hapa wanaomba Mungu awape wanaume,
Mume wako saizi yuko guest.
Na kuna watu hapa wanaomba Mungu awape wake, mke wako saizi
yuko guest. Anatumika. Yuko kwenye gereza hilo. Huu nabii mgumu. Mbona watu hawacheki?
Baba, katika jina la Yesu ninaomba Bwana unipe mke, leta mke mwema, ninakutukuza, leta.
Alafu yuko Mount. Anasema lete mbili, lete tatu, lete nne, lete tano.
Yule anaomba apate mke kafungwa, huyu anaomba apate mke, nafsi yake bado iko Loliondo. Haleluya. Lakini atakaposhuka mjumbe wa Mungu kutoka kwenye serikali ya Mungu, akija, atakachokifanya
atamfanya afunguliwe, atamfanya afunguliwe. Piga kelele kwa Bwana.
Haleluya. Atakapokuja mjumbe kutoka kwa Mungu, atakufanya uonekane
kwenye jamii. Biashara yako nani kaifunika?
Inawezekana babu yako mzaa baba yako alishakosana zamani na mama yako na baba yako, alafu akaja akasema nakulani wewe na wajukuu. Lile neno la babu yako bado
likafika likafunika biashara yako, likaifunika, likafunika biashara. Utapanga vitunguu, utashusha bei, hawanunui. Utakopesha, hawakulipi.